Kama huyu kuja mkoa huu wa Morogoro kufanya vitu kama hivi. Kwanza cha ajabu na cha kushangaza, nguo 5,000 nani anaweza? Nguo 5,000, kiatu 5,000, sio jinsi 5,000, yaani utajua wewe na roho yako nani anaweza. Ujue kwanza ni fursa kubwa sana kwa mkoa wa Morogoro. Ndio maana watu wamejitokeza kwa wingi na walikuwa waamini kama kwetu ilivyotangaza nguo 5,000, wamejionea wenyewe. Kweli swala ni kubwa, ni la kushangaza mkoa wa Morogoro. Hakuna mfanyabiashara kama huyo anaamua ujue kujitoa hii. Kuuza nguo 5,000 kutoa Ulaya umejitoa ujue. Umejitoa. Kwa hiyo mtu ina maana ana hisa kubwa sana kwenye mzunguko wake wa biashara. Kwa hiyo jamaa ndo mkubwa hizi biashara na ndo kiburi wa hizi biashara za nguo. Nchi nzima hakuna kufananishwa naye.
Dotto, wakati unasikia bei shilingi 5,000, wewe ukumfuata tajiri ukamwambia mbona kama hapa tunapata hasara?
Huwezi kumwambia hivyo tajiri. Labda huyo influencer mshamba. Tajiri unamwambia umepata hasara? Huwezi jua labda kamchimbia mtu chini ya mlango. Wewe unajua matajiri. Wewe unajua kinga. Vunja bei atambi auze pilipili anauza. Nani anaweza kuuza pilipili inavyowasha? Lakini Vunja bei atangaze pilipili saizi inauza, watu watajaa kama hivi. Kwa hiyo mtu wa kumheshimu ni baraka za Mwenyezi Mungu. Kwanza cha ajabu takriban anafanya kazi karibuni 400 kapa ajira. Hiyo kwanza kupigiwa makofi kwa mkoa wa Morogoro. Ina maana hiyo ajira kina baba, kina mama, kina kaka wote wamo. Wajomba zetu, shangazi zetu wote wamo. Kwanza hizo cha kupongezwa. Mama Samia oe! Mama Samia oe!
Dotto, pia
2025 mitano tena, niacheni ndo kitengo changu.
tumekuona wewe pia ukiwa na influencers mwenzako, Mwijaku.
Nani? Samani, nitaondoka sasa hivi kwenye interview. Kila mtu kaja kwa biashara zake. Mimi nimeitwa kuja kutangaza, nini sio kaitwa kuja kufanya nini?
Sema nimependa kuna neno pale kwenye stage uko unazungumza kwamba wewe ndio maana unagombana na tajiri. Sijui alifanya kitu gani gani.
Shamba eti anamfuta tajiri miguu, anaanza kusema tajiri anamfuta futa. Yaani yale mambo ya pidili anatuletea yeye. Tajiri hataki mambo hayo. Tajiri ana swali mkinga. Uone pale nikamtoa nishai kwenye jukwaa. Nikamwambia acha ujinga wewe, huyu si tajiri, huyu mwekezaji mwamba. Acha kuongeza sauti kwa watu wewe. Huyu mwekezaji, tajiri Mungu tu. Nikamwambia naye Vunja Bei umezidi kelele. Saa hizi uko naye baadaye Dotto Mwijaku sitaki hata kumuona, kwenda naye Vunja Bei kichogo.
Anasema kwamba watoto wamejaa kwa sababu Morogoro ni ya kwake yeye.
Hakuna sababu tu hiyo, wamejaa kwa sababu ya mtoto wa mama Kizimkazi Dotto Magari. Morogoro nani anamtaka? Kila akiongea watu wameuchuna misunjo. Haujaona misunjo pale. Kila akiongea wananchi wote misunjo. Lakini kiongea mimi Dotto Magari mama oye, watu hivi. Watu hivi. Kuna mtu anamkubali mtu muongo yule. Mtu anawadhalilisha wenye elimu.
Dotto,
Hem, tuongeeni mambo ya biashara hapa. Vunja Bei kaikeza bei gani? Vunja Bei kafanya nini kwenye mkoa wa Dar es Salaam? Vunja Bei cha ajabu gani alichokifanya? Kama hivi mnachoona, weekend nzima leo watu imeishia hapa.
Sawa, Dotto.
Morogoro nzima weekend imeishia hapa kwa Vunja Bei.
Sawa.
Na hapa bado. Jioni tuna wasanii wote unawajua wewe. Ozu, Alikiba, sijui Joh Makini, sijui nani, Kichogo nani, sijui nani, wote tunao.
Mwijaku huyo hapo.
Ah, samahani bwana, mimi nitaondoka hapa.
Sasa
Ah, hii interview yangu.
Tulia.
Samahani, sogea.
Interview unaelewa, tulia.
Sogea, una jasho kali, sogea.
Eh bwana, tuko Morogoro.
Sogea.
Tulia chawa msomi ongee.
Nani naenda bana, waandishi wa habari, nashukuru sana.
Kuna vitu vya kufanya, tulia. Tukupe maelekezo. Sio waandishi wa habari. Una cha
Dotto usiondoke.
Nashukuru sana.
kuongea, tulia.
Sogea.
Tena mpumbavu.
Dotto usiondoke.
Sogea, nenda.
Leo ndo nataka nitakupiga.
Una uwezo huo. Una uwezo.
Unasemaje?
Una Mwijaku nitakuumiza.
Nitakupiga hapa hapa mdogo wangu leo. Leo mimi nimeamua nitakupiga hapa
Mwijaku,
Msipigane bwana, msipigane.
hapa. Hii Morogoro ya kwangu
sijaenda China.
Msipigane.
Sijaenda China.
nakupiga vichwa.
Sijaenda China kutangaza nguo.
Msipigane bwana.
Nitakupiga.
Mwijaku msipigane.
Sijaenda China kutangaza nguo. Sijaenda China.
Nitakupiga.
Nimekaa miaka 3 China kwa kale.
Msipigane bwana.
Vunja Bei oye.
Eh bwana, naomba niwakumbushe tu. Hii ndio maana halisi ya uwekezaji. Sisi hapa wote tutafanya vitu vyote, tutacheza, tutaimba, tutapigana, lakini tunampongeza Vunja Bei kwa kuwekeza hapa. Kuna siku niliwahi kusema nani tajiri? Niliwahi kusema kuuliza tajiri njoo hapa.
Huyu hapa
Sogea, sogea.
Njoo, njoo.
Freddy, njoo uamue ugomvi bwana.
Njoo.
Changamka ndio umeataka tena. Kaa
Freddy, njoo uamue ugomvi
Kuna
hapa, kaa hapa.
bwana.
Tutakufanya kama mdoli leo. Make lako inatutesa.
siku niliwahi kuuliza nani tajiri? Tajiri hasifii kwa kuwa na pesa benki. Ukiona wewe unasema leta benki statement, sio tajiri. Tajiri anasifiwa kwa kuwekeza. Hiki ulichokifanya Vunja Bei, unaweza ukahisi wewe sio tajiri, lakini mtu anasifiwa kuwa tajiri kwa kuwekeza. Yaani wewe hui tajiri eti nina hela benki, maanake huna akili. Na ukiona mtu anasema lete benki statement, huna akili.
Eh bana, wewe ongelea biashara, usiongelee mambo ya upinzani hapa.
Tajiri anasifika kwa kuwekeza. Umewekeza. Huyu ni tajiri. Hapa hamna cha upinzani.
Ongelea biashara.
Wewe utanifanya nini?
Mambo ya statement ya nini?
Wewe utanifanya nini?
Mambo ya statement ya nini?
Wewe utanifanya nini?
Ongelea Fred kaingiza bei gani?
Piga ngumi.
Nenda mshamba wewe.
Freddy, ongea kitu bwana.
Wenyewe ndio unataka hayo.
Tulia.
Freddy, ongea kitu.
Lazima niseme.
Ongelea biashara, acha kugombanisha watu.
Wewe umewekeza.
Acha kugombanisha watu.
Sio kugombanisha huyu.
Acha kugombanisha watu.
Hamna anayemweza, hakuna anayemweza huyu.
Nenda mshamba wewe. Nenda wewe.
Wewe ni tajiri, acha kukataa.
Tajiri Mungu tu, acha ujinga wewe.
Mungu anakupa uhai, tafuta.
Kila siku nakusema.
Tafuta hela.
Brother Freddy, Brother Freddy,
Nenda chizi wewe.
Mungu amekupa uhai, tafuta hela.
Una akili.
Una akili.
kwanza waachanishe
Sogea, tajiri ongea.
Ngoja nimalize.
ugomvi, waachanishe ugomvi.
Usimwite tajiri huyu mwekezaji.
Ngoja nimalize. Huyu hapana, tajiri mwekezaji ana sifa mbili za Mungu anakupa uhai, una akili wewe.
Nenda mshamba wewe. Tajiri Mungu, kuwa na akili wewe. Ndio maana wazalisha wasomi.
Tafuta, fanya kazi.
Jamani, tumefungua duka letu kubwa.
Kiukweli leo huu uzinduzi, kwanza nikupongeze. Morogoro ni mkoa ambao ulikuwa unahitaji Kuweka maduka kama haya. Kwa hili nikupongeze. Kunakuwa na maduka mengi, lakini bei za nguo zilikuwa kubwa. Mimi nimeishi Morogoro, nimesoma Mzumbe takriban miaka 10 nimekaa hapa. Nguo zimekuwa za shida sana. Lazima watu wasafiri waje Dar es Salaam kununua nguo, na umefungua msimu mzuri wa kuelekea kwenye Christmas na mwaka mpya.
Ulisoma Mzumbe, ulikuwa unashika mifagio.
Kwa hiyo kikubwa ulichokifanya, umefungua mianya kwa wakazi wa Morogoro.
Kusoma mchezo.
Sasa hivi sasa wanapata nguo kwa shilingi 5,000, wanapendeza.
Hilo ndio loliacha. Unaanza kugombanisha watu, mbea huyo.
Ombi langu kwako, achana chao huyo.
Mnafiki huyo.
Wewe sasa hivi ngoja nimalize nacho cha ujuaji.
Brother Freddy.
Wewe ni tajiri, acha kushindana na hawa wasanii wadogo wadogo. Focus kwenye uwekezaji zaidi.
Huyu hajaja kushindana na mtu.
Hapa Morogoro tunahitaji maduka zaidi ya matatu.
Hapa tumekuja kufanya biashara. Hata unamuumiza tajiri, unamuumiza. Nenda bwana. Hebu nenda bwana, nenda.
Mwijaku,
Eh bwana, polisi wako wapi?
Mwijaku msipigane.
Polisi wako wapi?
Kwa hiyo tajiri, kaka.
Njoo tajiri, njoo. Tajiri njoo. Sogea tajiri ajieleze bwana. Unamfanya sana hivi tajiri kama mdoli. Nenda bwana huko.
Wewe nisikilize.
Nipe tajiri ongee.
Kwa hiyo kikubwa
Mwijaku
Tajiri ongea.
kwa Morogoro, nisikilize basi.
biashara.
Kwa Morogoro tunahitaji ufungue duka mengine.
Tunaongea biashara. Asante. Hayo ndo tunayataka.
Tumefungua katikati, lakini kuna Kionda, kuna Mazimbu, lakini kuna Sua tunahitaji pia maduka.
Eh bwana, ukimaliza nenda Dar es Salaam, hela yako ishatosha. Sio katuharibia shughuli bure.
Sawa.
Sua tunahitaji duka, Kihonda tunahitaji duka, Chamwino tunahitaji duka, lakini hata watu wa Mzumbe wanahitaji duka. Ni mbali kilomita 25 kutoka hapa. Mtu atoke kule kuja hapa kuja kununua nguo unawatesa. Tufungulie branch Mzumbe, tufungulie
Songa sana.
Hayo ndio uloyaacha sasa.
mdafu Sua, tufungulie Mazimbu, watu waweze kufikika kiurahisi kikubwa.
Hayo ndio uloyaacha sio sijui kadi akaunti.
Mimi nikupongeze kwa hilo, kwa sababu ulichokifanya ni tija kwa Watanzania, na nimeona umetoa ajira takriban na vijana 100 wameajiriwa hapa, ambao ni wakazi wa Morogoro. Wengi walikuwa wazururaji, wengi walikuwa wanatapatapa, umechukua wasomi, mahasibu.
Usimwambie mtu mzururaji wewe, acha kauli mbaya, ndio ulikotokea.
Kwa hiyo ulichokifanya kikubwa, maanake umewapa ajira, umefungua riziki.
Mshamba huyu.
Kuna mtu anaenda kumpa baba yake, mama yake chochote anachopata kutoka kwako. Huu ndio uzalendo. Sasa la mwisho ni kuombe wewe na timu yako.
Hemu acha basi kumfanya hivyo binadamu.
La mwisho ni kuombe wewe na timu yako. Tumewekeza hapa. Najua kuna watu wengi watakufuata, wataiga njia yako. Usianze kukatika tamaa kuona mtu mwingine kaja kufungua duka hapa anafuata njia yako. Wewe ni mwanzilishi wa hivi vitu. Waache watu wajifunze kupitia wewe. Unaposema huyu ni mkubwa nguli, manake utaigwa. Ukiigwa unaoneshana wewe ni mkubwa. Hiyo ndo sifa moja ya mkubwa, mtu mwekezaji. Sasa hivi wewe unatakiwa uigwe.
Sasa leo unamfundisha huyu maisha. Leo unamfundisha huyu maisha.
La mwisho nakusii. Sasa hivi umeshakuwa na uwekezaji mkubwa Vunja Bei. Tafuta mwanamke, oa, acha kuishi kudangadanga.
Unamwona huyu mtu mjinga wewe, nakwambiaga baadaye hapo mitandaoni unaanza kulalamika.
Umeshapata? Oa uweze kutulia na maisha yako. Umeshapata?
Unamwona? Unamwona?
Ukishaoa utapata mtu wa kusimamiza mali.
Huyu ana akili tajiri, unamwitaga nini huyu?
Wewe na mseja mwanamke.
Nenda wewe. Wewe mwenyewe hujui hata bwana tajiri, hebu ongea watu wakuangalie kidogo.
Ukioa unapata tulizo, unapata tulizo la akili. Ukipata tulizo la akili, mtu msimamizi wa pesa zako na mali zako atapatikana.
Hebu jamani, tajiri zunguka. Ah, umeona leo?
Oa upate familia.
Ah, umeona? Ah, umeona?
Mimi kijana mwenzio naishi vizuri kwa sababu nimeoa, lakini wewe ukioa utanyooka.
Wewe na kelele sana wewe. Nakukataza kila siku.
Watu wanakuazika sehemu moja, kwa sababu tunataka uoe, tukupe jimbo la Iringa
Haya, angalia. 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 Angalia.
Unamtaka nani?
ugombee.
Huyo mnafiki anakugombanisha na watu huyo.
Hilo ndo swali la msingi ulionipa. Mimi nataka uoe. Oa Mluguru.
Brother Freddy,
Baadaye tena anakuchafua.
Kutoka Morogoro.
Hebu endelea. Tajiri, watu wanakusikiza wewe bwana.
Brother Freddy, tunaomba uongee chochote kwanza kwa vijana wenzako ambao umewaleta hapa, Mwijaku na Dotto.
Wewe ndio ulotuleta hapa. Wewe ndio umetuleta hapa tajiri.
Piga sana simu. Ukiona sipokee niko na tajiri.
Wewe bwana, wewe unamkubali huyu mtu wewe bwana, wewe tutagombana sasa hivi bwana.
Anaharibu interview, anaharibu interview.
Angalia huko kwenye nani mic, achana naye bwana.
Njoo hapa sasa Dotto.
Achana naye, wewe nitakupiga, nitakupiga.
Sogea. Unaona? Unaona? Na nilikwambia mimi.
Tajiri huyu nampiga nifanye lolote mji
Mwijaku.
Nilikwambia mimi.
wangu.
Nilikwambia.
Na nikishindwa na kuroga.
Sasa
Tajiri, zungumza kitu chochote.
Zungumza tajiri. Watu wanakusubiri wewe ndio mwenye mji.
Huyu mji sio wa kwake, mji wa kwangu. Yeye kaja kuwekeza, wewe mji sio wako.
Nenda mshamba.
Ndio sawa.
Nilikwambia mimi.
Fred umewekeza mikoa mingi.
Nilikwambia vunja bei.
Zungumzia uwekezaji kwa Morogoro. Watu wanajiuliza ukubwa wa duka hili huenda ni kubwa kuliko yote. Nini cha tofauti umekiongeza hapo kulinganisha na mikoa mingine kwa wakazi wa Morogoro tukiwa kifahamu?
Okay. Kwenye swala la ukubwa wa duka huwa tuna standard square meter kwa ajili ya duka. Yaani kwamba duka tunataka lianzie sehemu fulani liishie sehemu fulani. Kwa ajili sababu maduka yetu sisi ni departmental, yani anakuwa na department, una jeans, una shati, una t-shirt, una nguo ya kike, una mtoto. Kwa hiyo maduka yetu yote yako kwenye range moja. Kwa hiyo duka hili katika maduka tulionayo nadhani ni la pili au la tatu kwa ukubwa. Baada ya Kahama nadhani linalofuata kwa ukubwa. Kahama ndio duka letu kubwa kuliko maduka yetu yote. Yeah, nadhani hili litakuwa la pili I think, si ndio Mwijaku?
Hili la pili kwa kubwa. Kwa sababu tunaangalia square mita.
Tajiri unamuuliza kwani yule yupo kwenye uwekezaji?
Wewe unaelewa maana square mita?
Ndo alitupa frame hapa.
Mimi ndo nilitoa frame hapa.
Nani? Ah, unaona leo unamtetea alikupa frame.
Mimi ndo nilitoa frame, tuliza.
Simtetei.
Akupe frame wewe manispaa.
Dalali.
Mimi ndio mji wangu.
Wewe mbona unamuogopa mtu?
Huyu dalali.
Acha sio kuniogopa, mimi ndio nimetoa frame.
Nenda bwana wewe. Sasa wewe unaona leo unaongea, unaongea mbele ya watu
Wewe unajua,
Sasa wewe ngoja nikwambie, Dotto ndo subiri.
wanakusikia. Huyu ndo alokuleta kwenye frame.
Dotto ndo alisema wewe tukukubalie uje Morogoro.
lakini mimi ndio nilokupa frame sasa.
Sasa siku yenu huko.
Kabisa.
Ah, kumbe umemwambia.
Dotto wewe si ndo uliruhusu gari.
Mimi ndo amekuhusu mlete huyo maskini huyo.
Sasa mbona sasa unanigeuka unatusumbua wote?
Umenifurahisha.
Nani? Kila mtu kapewa na abudi.
Chizi huyo, kila mtu kapewa.
Kwani mpaka useme kama tumepewa na Abudi? Alafu mpumbavu.
Sijui nenda Mbeya, kila mtu kapewa.
Yaani jamani, wakazi wa Morogoro pia bwana,
Wewe ndio maana asubuhi mmekimbia.
Kila mtu kapewa. Kila mtu kapewa na tajiri.
mbunge anakupongeza.
Mbunge anakupongeza.
Bwana mbunge anakupongeza ulichokifanya.
Sawa.
Mheshimiwa Azizi Abudi anakupongeza, anasema huu ni mji wako.
Kila mtu kampa. Tumepewa 20 20 na mheshimiwa milioni 20 20.
Katupa milioni 20 Mheshimiwa Abudi.
Usitupe chochote. Hizo utatupa siku nyingine.
Wewe usitupe hela yote. Mbunge Mheshimiwa Abudi katupa.
Nenda mshamba nipe bwana, mimi sijamalizia choo changu Bagamoyo.
Utaendelea kukaa kwenye nyumba ya kupanga mpaka kwetu kwa wazazi wako.
Asante, nakaa kwetu. Ndio, ndio.
Fanya utoke, unawabana ndugu zako na wadogo zako.
Kwani jamani, kwani asojenga azikwi?
Hapana, hauzikwi. Unazikwa na City.
Asojenga azikwi?
Nani anamzika? Wewe.
Asojenga azikwi?
Anazikwa na nani?
Asojenga azikwi?
Anazikwa na City.
Sasa nyie nikuchekesheni kitu. Hebu muulizeni ile gorofa. Tuyaache, tuendelee.
Tuendelee, endelee.
Tajiri, watu wanakusikiza.
Na baada ya ufunguzi wa duka hili ambalo tunaliona sasa hivi, tutegemee wapi? Kwa sababu tunaona kama mambo yanazidi kuwa mazuri kwa upande wako.
Ya, timu yetu ya ambayo inafanya market research kwa ajili ya duka linalofuata imependekeza maduka matatu, lakini bado hatujajua tutaanza wapi. Lakini naamini ni Mtwara, ni Lindi pamoja na Moshi Kilimanjaro. Kwa hiyo kati ya hao watatu kuna moja tutaona tumeshatangaza, tumeshaanza mchakato.
Pengine kuna watu pia wanatamani kuwekeza kama wewe, lakini wakitazama jinsi maduka yanavyozidi kuwa makubwa, alafu kwa wingi yanafunguliwa, lakini pia uzinduzi wa hayo maduka unakuwa wa hali ya juu, pengine wanaweza wakawa wanaona mbona kama Fred anataka kutukomoa hivi. Nini ambacho unawaambia wawekezaji?
Hapana, unajua unachokifanya ni kwamba sehemu yoyote huwa kuna mtu ambaye anatengeneza njia. Ndio maana siku zote mimi watu wanaofungua maduka huwa naenda kwenye maduka yao kwa support pia, kwa sababu hii keki tulionayo ni kubwa sana, haiwezi yote ikaliwa na Vunja Bei. Kumaanisha kwamba wateja ni wengi, soko bado kubwa sana. Maduka yanatakiwa yaongezeke, yaongezeke na yaongezeke.
Bei.
Yeah.
Brother, tuliona hivi karibuni ulitofautiana na Mwijaku kwenye mitandao ya kijamii, Mwijaku akisema nani tajiri kati yako wewe na Diamond, kitu ambacho wewe hukupendezwa nacho binafsi. Nadhani ulikuwa nje ya nchi, baadaye ukawa
Mimi ndio nilikuwa nje ya nchi yako Tanzania.
sawa.
Bwana, hivyo unajua kila siku huyu akiongea maneno mabaya ndo
Mimi nilikuwa Marekani.
Baadaye
anapata riziki. Kwa hiyo hapa tuongelee nguo, achana naye.
Mwache mwandishi aongee basi wewe.
sawa,
Aongee ndio anataka sifa upate contact.
baadaye Fred ukaja ukaliweka wazi ukasema hicho kitu mimi sijafurahishwa nacho.
Shamba huyo. Achana nayo maneno, hapa tuko kwenye nguo.
Labda ni kitu gani hasa ambacho kimefanya wewe umemleta hapa leo?
Unaanguka. Kwanza naomba niseme kwamba Mwijaku kuja hapa kwa sababu yeye mwenyewe alishasema kuja mwenyewe na alisema tuweke police station.
Na mimi ndo nilomuombea.
Mimi nilijua ataogopa, lakini kweli nimefika pale tumemkuta pale saa 1.
Saa 12 sio saa 1, unakosea.
Kaja na gari yake ile Alphard kala delivered ile.
Saa 12.
Kwa hiyo sasa kwa sababu mimi nafanya biashara na Mwijaku ana uwezo wa kunipa numbers. Na hata Dotto aliniambia bwana wewe tunafanya biashara, hivi vitu vingine vidogo vidogo tunaachana navyo tunapiga kazi. Kwa hiyo Mwijaku yupo hapa na ameshaokota.
Kabisa kiukweli 4,500,000 kanipa.
Kwa hiyo sio
Mwijaku, unajutia ulichokifanya?
Kwa tajiri, yeye akatae akubali.
Jamani, ili alijasoma sasa hivi nitaomba msamaha.
Yeye ni tajiri. Yeye akubali akatae.
Haya, unaulizwa, omba msamaha. Omba msamaha.
Omba msamaha Mwijaku.
Siombi msamaha, yeye ni tajiri zaidi.
Haya, mshike miguu, mshike miguu kama mwana.
Yeye ni tajiri.
Omba msamaha
Mshike miguu,
Ngoja nimalize, tulia
Mwijaku.
mshike miguu, mshike miguu.
wewe. Ninaposema tajiri, nyinyi huyu mwenyewe anakataa.
Mshike miguu watu waone.
Ngoja niongee, funga mdomo.
Mshike miguu watu waone.
Ninaposema tajiri sio pesa benki.
Huyu sio tajiri, mfanya biashara.
Mimi siwezi kuja kwa beti, toa hela yako benki tuone una shilingi ngapi.
Ili halina akili.
Huyu ni mwekezaji, hela yake ipo nje.
Linaongea afu linajirudia.
Hela yake ipo nje, kawekeza nje. Ninaposema wewe kubali, kataa. Wewe ni mfano wa kuigwa kwa vijana.
Kidole na macho hicho wewe.
Wewe unatakiwa vijana sisi tukuige kupitia wewe.
Kidole na macho wewe. Unaona unavumilia mengi mkinga naye. Sogea, sogea. Sogea. Nitakupasua sasa hivi.
Ndugu yangu tajiri, una swali lingine?
Freddy, nina swali nyingine.
Wasikize waandishi wa habari.
Nilikuwa najiuliza investment kwenye duka hili, ukubwa, umekuja na timu kubwa sana. Mwijaku anasema amekota milioni 4 na 500,000.
Na 500,000, acha kupunguza mpumbavu.
Kuna list ya wasanii wengi ambao pia wataperform baadaye. Najiuliza na waandishi pia.
Alikiba milioni 100.
Eh bana, kumbe mna akili sana waandishi wa habari.
Alikiba milioni 100. Yes.
Sasa hilo ndio lilikuwa la kuuliza. Sio wewe ukweli
Najiuliza kwa pesa ambazo umewekeza, alafu bado watu wananunua nguo 10,000. Inakuwaje hii wakati na 5,000 pia upatie hasara, kwa sababu tegemea wewe na nguo zingekuwa kama maduka mengine huko gharama kubwa sana.
nguo 10,000 na 5,000.
Inakuwaje bei ni ndogo alafu umewekeza sana?
unajua
Jamani, tajiri jamani, ukiona mpaka mtu kashafanya bajeti hiyo ina maana kashajua faida na hasara. Huyu ni mfanyabiashara mkubwa, ni dilamani mkubwa kwenye nchi. Kwa hiyo kajua mapungufu ya wananchi, nipate wapi faida, nipate wapi wateja. Ndio maana kaamua nguo 5,000 10,000. Kwa huyu kwake yeye inamletea riski. Faida na faida na hasara ziko hapo hapo. Huyu ni mfanyabiashara, lazima akubaliane na yote, kwa sababu anazidi kujenga jina lake, anazidi kupanua wigo wa kibiashara. Kwa hiyo hata kesho ukisikia nguo kauza 2,000, ina maana tayari kashaona malengo ya baadaye itakuwaje.
Hebu kazie kidogo hapo. Tajiri akazie kidogo kuhusu hilo. Akazie kidogo.
Akazie nini? Hiyo ni kama CSR anafanya.
okay, sasa iko hivi, unapofanya biashara, biashara yote ni unatengeneza model ya kufanya biashara hiyo.
Okay.
Model ya biashara ya Vunja Bei tunayofanya ni kwamba sisi tunauza sana, tunapata faida ndogo. Yaani tunataka tukiuza, maana yake kama wewe unaweza ukauza item tatu ukapata 10,000 10,000 utapata kilo 10. Mimi nauza item 1,000 Anapata 500 500, ndio model ya Vunja Bei. Sasa model ya kuuza kwa kupata faida ndogo ndogo huwa inaleta faida mara nyingi.